Sasa hapa sumbula hali sulaki.
Na ng'ombe.
Kama serikali ya County Government ya Vihiga tuliweza kusikia malilio ya wananchi na tukaenda pale tukakuwa na baraza kubwa na tukaweza kuelewana ya kwamba hiyo tabia ya kutoa mchanga na kuosha katika ule mto ukome. Kwa hivyo wakati huu tunapoongea tumepeana ilani ya kwamba wale ambao wanahusikana na hiyo tabia ikome. Na nataka nichukue fursa hii kuwashukuru sana wakazi wa ile sehemu ya Kimogoi, manake waliweza kuona shida na wakaweza kuitikia kuita serikali, na sisi kama serikali tumeweza kushughulikia hilo wito. Na hii pia ikuwe ya kwamba sehemu zote za Vihiga, nataka nichukue fursa hii niwaelezee wananchi, mkiona kuna shida ya mazingira, wale ambao wanaharibu mazingira, tafadhali kuja kwa idara yetu ya mazingira, utuelekeze, utuambie kuna shida mahali fulani, na sisi kama serikali tuko hapa kuhakikisha kwamba tumehudumia wananchi ili mazingira yakuwe masafi jinsi inavyohitajika kwa kisheria, County Government of Vihiga Act. Ambapo walikuwa wanatoa mchanga, kuna mradi ambao Mheshimiwa Governor wetu aliweza kuzindua mwaka wa 2022, inaitwa Kimogoi Shikomoli Water Project. Tunapoongea wakati huu, hiyo mradi sehemu ya Shikomoli wanapata maji, lakini sehemu ya kule juu inaitwa Kapkoros, kuna mradi ilikuwa inafanyika ya kuchimba barabara, ya kutengeneza barabara ambayo iliweza kukata pipes, lakini saa hizi kama serikali tuko kwa ile harakati ya kuhakikisha kwamba hizo pipes zinarudishwa, na ikisharudishwa ile sehemu ya juu ya Kapkoros wataweza kupata maji. Lakini hata hivyo pia kuna sehemu ambayo hawana maji kabisa inaitwa Kamguyo. Hii sehemu tuko na mradi ambao kupitia kwa ile program ya climate change inaitwa Chepsaga Water Project, tunakuja kuweka tank mahali inaitwa Jeblebuk, ambayo tukishaweka huko watu wa ile sehemu yote ya Kamguyo kwenda mpaka Galona, kwenda mpaka Gidimo, kwenda mpaka Jebrok wataweza kupata maji. Kwa hivyo ningependa kuchukua fursa hii niwaombe wakaaji wakuwe watulivu, kabla ya mwisho wa mwaka huu hizo sehemu zitakuwa na maji.